Karibu tena mtazamaji wa TBC1, natazama TBC Habari na Evans Muhando tayari yuko hapa kutujuza yaliyojiri katika viwanja vya michezo. Evans, uwanja ni wako.
Asante sana. Habari za jioni, naitwa Evans Muhando kama alivyosema Harriet. Karibu katika habari za michezo. Kuelekea kwenye mchezo wa wapinzani wa jadi Simba na Yanga utakaochezwa Jumamosi kwenye dimba la Taifa, kila timu imeenda mafichoni, huku jitihada zikifanyika za kuwafanyia matibabu baadhi ya wachezaji wao nyota ambao ni majeruhi ili waweze kucheza katika mchezo huo. Yanga kwa upande wao wanampa mazoezi maalum mshambuliaji wao hatari toka Zimbabwe Donald Ngoma, kama unavyoona hapo kwenye picha, aliyekuwa majeruhi kwa muda kwa kipindi kirefu ili acheze mchezo wao dhidi ya Simba na kuongeza makali kwenye safu yao ya ushambuliaji. Taarifa zinasema Ngoma ameshapona kwa kiasi kikubwa, ila kwa sasa anafanyia mazoezi ya utimilifu wa mwili ili aweze kuwa timilifu kwa asilimia kubwa kwa ajili ya mchezo huo wa wapinzani wao wa jadi kwenye soka la Tanzania. Mara ya mwisho Ngoma kuonekana uwanjani ilikuwa kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Stand United ambapo alifunga goli kwa kichwa kwenye kipindi cha kwanza na alitonesha majeraha yake na kumrudisha tena benchi, lakini baada ya kukaa nje kwa majuma mawili sasa wakuu wa timu hiyo ya Yanga wanamtaka acheze mchezo wao dhidi ya Simba. Inavyoelekea, Yanga wanataka Ngoma acheze na mshirika wake Hamis Tambwe kwenye safu yao ya ushambuliaji dhidi ya Simba ili kuweza kuongeza makali, na kama atakosekana basi mshambuliaji mwingine toka Zambia Obrey Chirwa ndiye mwenye nafasi kubwa ya kuziba nafasi yake. Baadhi ya wakuu wa Yanga walizungumza nao wanasema si kweli Ngoma anaandaliwa kwa ajili ya mechi dhidi ya Simba, bali wanamwandaa kwa ajili ya mechi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Zanaco ya Zambia itakayochezwa Machi 11. Lakini cha kujiuliza, kwa nini haraka haraka kwenye juma hili? Kuna uwezekano mechi hiyo hiyo dhidi ya Simba. Tuachane na hiyo ili kuweza kupata ufafanuzi wa swala hilo la Ngoma kupewa mazoezi maalum kwenye mechi hii ya Simba. TBC imezungumza na mchambuzi wa soka hapa nchini Alex Gashasha ambaye anasema hilo lilitegemewa kutokana na presha ya mchezo wenyewe.
Mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans, na tumeshuhudia kadiri alivyokuwa anaendelea kwa katika ile timu, ametokea kuwa mpambanaji mzuri, striker mzuri, hasa striker nambari 1 akishirikiana na mwenzake Tambwe, na tumeshuhudia baadhi ya mechi ambazo Ngoma akicheza amekuwa hapati matokeo mazuri, na hasa Tambwe anapokuwa peke yake. Kwa hiyo hiyo yote inaashiria kwamba yeye Ngoma kama Ngoma anaweza kaisaidia Yanga ikapata matokeo ama akaamua matokeo kwa uwezo wake binafsi, lakini pia kisaikolojia akiwa ni striker anaweza kutisha walinzi wa timu pinzani, kwa maana timu ya Simba, kwa maana mechi ya Jumamosi.